Simba watacheza mchezo wao leo muda si mrefu. Mchezo huo utachezwa katika uwanja ambao watacheza na Namungo Simba Sport Club ambao wao leo wanacheza mchezo huo, na ikumbukwe kwamba juzi tu hapa Simba aliweza kucheza mchezo dhidi ya Ihefu. Mchezo huo utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Namungo. Simba atacheza na Namungo katika dimba la Benjamin Mkapa, Simba wao wakiwa wenyeji katika mchezo huu wa leo. Mchezo utachezwa majira ya saa 1 kamili za saa za Afrika ya Mashariki usiku. Sasa tunakwenda kuangazia kikosi ambacho huenda kikacheza katika mchezo huu wa leo ama kikosi ambacho kitaanza katika mchezo huu wa leo. Kwanza kabla kuangalia kikosi kitakachokwenda kuanza mchezo huu, kwanza tujikumbushe na kikosi kilichopita ambacho kilicheza mchezo dhidi ya Ihefu. Kikosi ambacho kilicheza dhidi ya Ihefu alikuwepo Manula kama golikipa, Shomari Kapombe pia amerudi, Hussein ambaye ndo captain, alikuwepo Onyango, alikuwepo Henok, alikuwepo Kanuti, alikuwepo Sako, alikuwepo Mzamiru, alikuwepo Habibu Kiombo, alikuwepo Moses Phiri pamoja na Agostino Okra. Hicho ndo kikosi ambacho kilicheza na kilianza katika mchezo dhidi ya Ihefu. Lakini kwenye benchi alikuwepo Beno Kakolanya, alikuwepo Erasto Nyoni, alikuwepo Gadiel Michael, alikuwepo Kennedy Juma, alikuwepo Mohamed Outara, alikuwepo Victor Akpan, alikuwepo Nasor Kapama, alikuwepo pia Kibu Dennis. Hicho ndo kikosi ambacho kilianza, kikosi ambacho kilicheza mchezo uliopita. Kikosi kilichoanza kama nilivyokutajia, naweza kurudia tena hapa haraka haraka: Manula, Kapombe, Hussein, Onyango, Enoki, Kanuti, Sako, Mzamiru, Kiombo, Phiri pamoja na Agostino Okra, hao ndo alianza. Lakini ukiangalia kwenye benchi hakuwepo Chama. Kwenye benchi hakuwepo Chama. Kwa hivyo Chama pia katika mchezo wa leo ataendelea kukosekana, kwani ana adhabu yeye ambaye amepewa na shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo Chama hatakuwepo katika mchezo wa leo. Kwa hiyo tuone atashinda kati ya Simba dhidi ya Namungo, dimba la Benjamin Mkapa. Bye bye, tukutane katika wakati mwingine.